Siri nzito gizani. Kelele za kuomba msaada zilisikika zikitokea upande wa pili wa msitu mzito. Niliingiwa na roho ya huruma, kwani ilikuwa ni usiku kama wa saa 8 hivi. Sikujua ni nini kilikuwa kikijiri msituni huko, kwa kuwa umri wangu ulikuwa bado mdogo na nisiyekuwa na mwelekeo wowote wa maisha. Nikajikaza na kujizuia nisiende msituni. Wenzangu wote walikuwa wamelala fofofo pale kwenye kibaraza cha maduka ya jumla. Ndipo tulipokuwa tukilala hapo, kwa sababu hatukuwa na sehemu ya kulala. Kwa kifupi, ni watoto wa mtaani. Nilizidi kusikia kelele zile za kuomba msaada zikiendelea. Nikaamua kuinuka na kuanza kuelekea kule msituni, huku nikinyata taratibu kwa umakini mkubwa. Nilisogea mpaka kijisehemu fulani hivi kwenye ile miti mirefu ya mlingoti. Ilikuwa ni miti ya kupandwa. Nadhani mtu aliyepanda labda alihitaji kupasua mbao hapo baadaye. Kwa mbali nikaona mwanga wa tochi zikiwa zinamulika sehemu fulani hivi, kama kuna mtu alikuwa anakatwakatwa na vitu kama mapanga. Nikajizuia na kusonga, lakini kuna roho ilinisukuma kwenda mbele zaidi. Nilipiga moyo konde na kusonga mbele kwa tahadhari, huku moyo wangu ukinishuhudia kuwa nafuata kifo. Sikujali sana, nikazidi kusonga mbele zaidi mpaka nikakaribia eneo lile. Taratibu nikaanza kushuhudia unyama na uhalifu wa mwanadamu. Niliwaona wakiinua mapanga na kuyashusha juu ya mwili wa mtu kama wanakata kuni vile. Woga ulinivamia, nikameza mate mafunda mawili, macho yalinitoka na mkono wangu wa kuume nikautumia kuuziba mdomo wangu, huku mkono wa kusoto nikishika roho yangu. Mara kuna mmoja akasikika akisema, "Ndalo, maliza mchezo bwana." Mara kuna njemba mmoja akainua upanga na kushusha maeneo ya shingo ya yule mtu. Sauti ya kifo ya mtu akiaga dunia ikasikika, akilia kwa uchungu. Nikaona kichwa kikiachana na shingo na kuanguka chini. Nilitamani kupiga kelele, lakini hiyo ingekuwa kujimaliza mwenyewe na kujionyesha kwa mashetani wale. Nikashuhudia mmoja akiinama na kuokota kile kichwa, kisha akasema, "Ndalo, nahitaji na viganja vyake pia." Basi panga likapita mikononi mwa yule mtu na kukata viganja vyake. Mpaka muda huo nilikuwa sijamuona hata mmoja na kumtambua. Hii ilitokana na mwanga wa tochi zao kuwa hafifu, ukizingatia mimi nilikuwa mbali kiasi. Ndipo nikawaona wakichukua viganja na kuwa kama wanaviweka kwenye mfuko kama warambo hivi. Kisha wakaanza kuondoka huku wakizima tochi zao na kutokomea gizani. Sikujua bado walikuwa wangapi kwa idadi halisi, japo kwa makadirio ya haraka nadhani walikuwa kama watatu au zaidi. Nilipoona wametoweka, nilijipa moyo na kusema, kukianza kukucha nitawahi kuangalia ile maiti ilikuwa ni ya nani. Nilirudi kibarazani kulala nikiwa na uoga, mwili wangu ukitetemeka, mapigo ya moyo yalikuwa yakidundadunda kwa kasi sana. Nilijitupa pale kibarazani na kulala, japo usingizi sikupata. Nilikuwa nikitafakari niliyotoka kuyaona msituni. Muda niliuona hauendi kabisa, kwani shauku yangu ilikuwa kwenda kuona aliyeuawa alikuwa nani. Nilitamani niusogeze kwa kusukuma, lakini haikuwezekana. Muda ukasonga kwa kusuasua na hatimaye saa 11 alfajiri ikatimia.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Nililijua hilo baada ya kusikiliza adhana za Waislamu waliokuwa wakiadhini kwa ajili ya kuwaamsha watu waende kwenye ibada zao, kwani Waislamu huamshana saa 11 na ibada zao zinaenda mpaka saa 12 ya asubuhi. Ndipo nikainuka na kuanza kuelekea kule nilikoona unyama ukitendeka. Nilifika na kuanza kusogea huku nikigeuka huku na huko, nikigeuka nikitaka kujua kama kuna lolote linaendelea. Baada ya kuona hakuna kitu, ndipo nikaufikia ule mwili ambao chini uliloanisha tundu za ardhi kwa damu. Nikauangalia kwa makini. La haula, kichwa hakikuwepo, hivyo ningeutambuaje? Nilichoweza kugundua kwa haraka pale ni kuwa mtu yule alikuwa ni mlemavu wa ngozi, yaani albino. Nikajishika kichwa na kuduaa. Alikuwa kakatwa kichwa na viganja vyake. Pia mwili ulikuwa umejaa majeraha, nadhani ni yale ambayo nilimkuta akikatwa mara kwa mara na kupiga kelele. Hatimaye wakamuua kwa kumtenganisha kichwa na mwili wake. Nilijiuliza sana kwa nini alisumbuliwa kiasi kile, lakini nikapepesa macho huku na huko, nikaona kuna kitambaa cheupe kimeangushwa, na pia niliona kitu kama saa hivi. Kwa kuwa ilikuwa ni akili ya utoto, sikujua madhara yake. Nilikitamani sana kile kitambaa na saa, nikavichukua. Kisha nikaamua kuondoka na kujiapiza kuwa sintamweleza mtu yeyote juu ya kile nilichokiona mahala pale. Nikarudi kwa wenzangu na kukuta baadhi wameanza kuamka. Na kwa kuwa siku hiyo ilikuwa Jumapili, basi sisi ambao imani yetu ni ya Kikristo tulikuwa tunaenda kanisani ikiwa kama sehemu ya kufanya muda uende. Lakini pia kwangu mimi nilikuwa naamini katika Mungu, ingawa nilikuwa nikiishi mtaani. Kulipokucha kabisa tulitoweka eneo lile, na mimi na rafiki yangu Samsoni tulikuwa tunaelekea katika kanisa fulani maarufu sana hapa jijini Mbeya. Kanisa hili lilipata umaarufu mkubwa sana kutokana na mchungaji wake kufanya miujiza mbalimbali ikiwemo kuponya wagonjwa na kufanya viwete watembee. Alikuwa ni mtu maarufu Tanzania nzima ilimfahamu mchungaji huyo. Tulifika kanisani saa 1 na kujumuika na wazazi na wageni mbalimbali pale kanisani. Kisha tukawa tunasubiri muda ufike. Muda ukafika, mimi nikakaa kiti cha mbele kabisa, huku mkononi nikiivalia ile saa niliyoiokota kwenye eneo la mauaji, na mfukoni nikiwa na kitambaa cha kujifutia jasho kile nilichokiokota pale pale alipouawa yule albino. Kwaya zikatumbuiza na muda wa mahubiri ukafika. Alikuja mchungaji yule na kuanza kupiga kelele za nguvu huku akisema, "Oh, haleluya!" Maneno ya mchungaji yalikuwa ni mengi kama ambavyo tunavyopata kuelewa, huku akiendelea kusihi kuwa Yesu ni mzuri. Mara kuna watu wakawa wanaanguka na kuzimia. Hii ilikuwa kawaida kwa pale kanisani, kwani mchungaji yule alikuwa na upako. Alianza kuomba huku makumi wakianguka. Mara ghafla akaniangalia na kuwa kama aliyeshtuka sana kuniona. Mchungaji akanitazama sana mkononi, kisha akawa kama amepoteza mwelekeo wa maombezi yake. Alionekana kushangazwa na saa yangu kiasi, Kisha akaamuru wahudumu waendelee na maombezi, huku akiniita kwa ishara ya mkono. Niliingiwa na uoga kiasi, kisha akasema nifuate. Nikamfuata mchungaji yule mpaka chumba ambacho huwa anabadilishia nguo, kisha akakaa na kunigeukia akaniuliza, unaitwa nani? Nikamjibu, ninaitwa Yu. Mchungaji akasema, hii saa yako ya mkononi ni nzuri, alikununulia nani? Nilipigwa na butwaa iliyoambatana na mshangao, kisha picha za mauaji zikajirudia akilini na kuzunguka kama umeme. Woga ukanivamia na kushtuka sana, nikajikuta na babaika kumjibu na kumwambia. Na msikilizaji, kitu ndo kwanza inaanza. Je, una lolote la kusema nasi? Mtunzi na mwandishi ni Mwalimu Yusufu Abel Ngahala, mimi ni Zaidi Ali. Waweza kuwasiliana nasi kupitia 0755 683 295, 0759 95 0730. Karibu tukutane katika sehemu ya pili, twende tukajue majibu ya maswali yote ambayo unajiuliza. Nini kiliendelea baada ya hapo?